Nimeona vile raia wameteseka na mambo ya chumvi. Kuna watu walikuwa wameuliza mashamba yao yale waliokuwa nayo ya unalizi ikaisha, wapewe tena ruhusa na kaunti waendelee, lakini nimekataa kwa sababu nilisema kama ni biashara, safari ya chumvi itafanywa na kaunti ya Kilifi na wafadhili wakiwa wanafanya kama washirika, ndio watu wa Kilifi wapate faida. Kama mtu yote atafanya kazi ya chumvi sasa kwa kaunti na anataka shamba upya, lazima hakikishe kwamba yeye na kaunti ya Kilifi watakuwa na kampuni moja ambayo watu wa Kilifi watakuwa ni shareholder wa hiyo kaunti. Tatu, Kayafungo kule Kaloleni tunajenga viwanda na kaunti ya Kilifi itakuwa mmoja katika shareholder, ili mashamba yetu na uwezo wetu usitumiwe bure na wafadhili. Nimesema nitakuwa na mkutano na hao wiki ijayo Kilifi, kabla niite mkutano na watu wa hapa, wa viongozi wachache na watu wa chumvi, tukubaliane mwelekeo watakavyokuwa wakiheshimu watu wa hapa Gongoni wa chumvi. Lazima wafungue barabara za watu kupita kwenda huko chini.
Support communities. We will still ask for enhanced resourcing of operations, increased fundraising, and the ability to tackle dual issues of climate change and economic justice.